Nimechelewa eh?
Hata hujachelewa.
Na nipe kaifa.
Baba, mbona mimi siku hizi sikuelewi? Tangia umenihamisha kunipeleka kule, sikuoni ukikanyaga mguu wako. Utategemea mimi naishije? Nakula nini kule?
Mamangu, swala la kutwa wewe mimi kuniona nyumbani pale. Sawa eh? Hilo swala usiwe na shaka nalo. Sio, unanielewa vizuri? Usiwe na shaka nalo kwa sababu mimi nimefanya vile kwa sababu unajua mimi ni mtoto wa kiume, lazima nizunguke zunguke kutafutia kula. Alafu lingine inatakiwa ukomae wewe mtoto wa kike. Mtoto wa kike anakomaa kwa sababu mtoto wa kike ana maziwa. Na mimi nimekuhamishia pale kwa sababu unajua mke wangu ana mapepe. Yule ana mapepe. Umeelewa? Mtu wa kuruka na blandi tu muda wote. Kishangaza kwa na blandi.
Kwani mimi sihitaji matumizi au? Mimi mwenyewe si sawa na mke wako.
Ah, sana sana. Sasa sio kesi. Kama unataka hela sema mamangu. Mimi hela zipo. Eh? Pesa zipo mama. Nahangaika kwa ajili yako. Hivyo vijola hivyo mimi huyo. Shika hii, shika mbili. Shika mbili.
Sasa hii ya nini?
Haitoshi. Si mbili hiyo, hiyo si mbili unajua. Shika 10. Sawa? Mimi naenda kwenye haraka sawa? Komaa, sawa? Mambo vipi?
Poa.
Yaani poa, lakini unashindwa hata kunipokea mzigo niliobeba.
Wewe auoni kama nakula embe hapo?
Yaani wewe. Yaani sijui hata nisemeje. Embe na hiki nilichokileta kipi kina thamani?
Embe.
Kwa hiyo unaniona mimi ni mpumbavu sana. Nazunguka mashariki, magharibi, kaskazini pote. Na kutafutia wewe riziki ili mradi upate kula. Narudi hapa unashindwa kunipa heshima yangu na unaniambia embe ndio yenye thamani. Hivi kweli? Alafu mbona siku mbili hizi sikuelewi? Mara unatafuna maembe, mara unatafuna hiki. Maana hapa katikati umezurura sana.
Kwa hiyo unataka useme ya nani?
Kiasi kwamba unanichefua na majibu yako. Niseme ya nani vipi?
Bwana, hebu niache, usiniharibie siku.
Unanichefua sana na majibu yako. Tena unanichefua. Nitakuja kukuzibua makofi wewe. Nitakupasua na hiyo sura yako ambayo unaulingia nitaichafua, hutaweza kuamini. Pumbavu mkubwa.
Mpendaga bwana.
Odi. Odi.
Mama, karibu. Asante.
Wow mama, wow, wow, wow. Ah! Songe hapa, songe hapa. Nipe kaifa.
Yaani hapa hakuna shida.
Mama yangu hapa sina shaka. Unajua katika watu ambayo wanaishi vizuri, mama yangu sisi tunaishi vizuri. Ndio uzuri. Tunaishi vizuri na mke wangu hana wasiwasi.
Kwa hiyo mkeo alokuja nyumbani kwangu akaniambia yote yale ni ya uongo, si ndio?
Mama yangu kama wewe kakuambia hivyo, ndio uzuri ni kuchane. Yule kama kakuambia kwamba mimi nikitoka hapa simwachii pesa, amekudanganya. Mimi nikitoka hapa nahakikisha mke wangu namwachia kodi ya meza shilingi 20,000. Nikiamka kitandani tu. Unaona ndio uzuri.
Wewe nisikilize bambu. Tena unisikilize, unisikie kabisa kwenye ngome zako za masikio. Yule mtoto mimi sijamuokota, mtoto wangu nimemzaa tena kwa uchungu. Hiyo biashara umekuja umeoa uje kumtesa, sitaki. Sawa? Na kama umemshindwa mtoto wangu naomba unirudishie mimi mwenyewe. Sijamshindwa kumlea, ila kuolewa ni wajibu tu. Wewe unakuja wewe nimemwacha mama mwanangu namwacha 10,000 na mwacha 20,000. Yaani kwenye 10,000, kwenye shilingi 1,000 unaongeza sifuri, kwenye 20,000, kwenye 2,000 unaongeza tena sifuri, 20,000. Mwanangu angelalamika, yeye mjinga. Nakwambiaje? Usimchezee mtoto wangu. Hapa nikirudi tena, hii ni mara ya mwanzo na mwisho.
Ndio uzuri huo.
Ndio nakwambia hivyo kabisa. Mimi sijamzaa mtoto wangu uje unitesee. Hebu niite kwanza wewe mkeo, mimi niondoke kwanza.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu mara moja njoo, naona zidi kuongea sana uongo. Unaona ndio uzuri. Vitu kama hivi havitakiwi kuongea ongea uongo. Mimi napotoka hapa mke wangu naacha kodi ya kutosha mezani.
Mimi naondoka. Sina hata haja iko chakula chenu.
Huku mama lakini.
Nini?
Huku humu.
Sasa kuku mimi shamba ya kuku. Hiyo mibamia namuona narudi nayo sokoni hapo. Huku huku.
Kweli? Ushaharibu hapo. Basi ungesema basi. Ehe. Ndio umefanya nini? Kwa hiyo umeamua unitukanishe kule, ndio umetoka kule nyuma umekuja huko. Yaani umelizika kunitukana.
Tena koma. Usijitie ndazimu we mbwa wewe. Usinichanganye, unajua umenivuruga tena usizidi kunivuruga sasa hivi.
Unajua mamangu, ngoja nikuambie kitu. Ulichokifanya wewe kwanza mimi sijakipenda. Ndio uzuri. Huwezi kwenda kwa mama yako kule kwenda kumwambia vitu vya uongo. Wewe umeongea vitu vya uongo, havina point. Ndio uzuri nikuchane. Havina point hata kidogo. Wewe unaendaje kule mimi kwenda kuniponda? Unaanzaje kuniponda? Yaani unaniponda. Nachukulia simple.
Huoni hata haya wewe. Sasa mimi kati ya wewe na mimi nani muongo hapa?
Wewe umekwenda pale umemwambia eti mwanaume kule aniachie la kula, mwanaume kule sijui, yaani hamna ninachokifanya kwako. Wewe ungenenepa wewe.
Kwa unanenepesha wewe? Labda unanenepa kwa sababu ya huo mara wako unaofanya ndo unanenepesha.
Mimi nakwambiaje? Mimi kwanza sijawahi kudharauliwa. Maana nikuambie nikuwashie mkanda, mimi sijawahi kudharauliwa.
Unavyosema kwa mama kwamba mimi unaniachia 20,000. Tangu lini wewe ukaniachia mimi 20,000 humu ndani? Au ndio hiyo 2,000 unanipa unaongeza sifuri mbele kwamba nimenipa 20,000 eh? Tena ukome wewe. Mimi hujawahi kunipa 20,000 hata siku moja.
Sasa wewe niletee dharau zako. Kwanza kumbuka hiyo simu kakununulia nani?
Wewe unaogopa kununulia mimi simu wewe? Wewe hii simu hujui nimetoa wapi? Au unajizima data? Lini umenunulia simu? Hata bei ya kisosodo tu huijui. Ndio uje ununulie simu ya touch kweli?
Kwa hiyo unaamua kusema siri.
Siri gani? Mimi nina siri na wewe. Kwanza tangu lini mimi nikawa na siri na wewe ndawazimu? Tena unikome, baba unikome wewe. Sitaki mazoea na wewe. Yaani kwa jinsi ulivyoniuzi, unajibaraguza mbele ya mamangu ati mimi hauna shida, unakula na shiba, una uwezo kunilisha mimi nikala nikashiba. Unaachia 1,000 mara 2,000 alafu unaenda kusema 20,000. Hivi mbona unakosa haya wewe mwanaume? Alafu sitaki mazoea. Tena uniache, nina hasira na wewe.
Sasa nasemaje? Nasema hivi. Wewe unaamua mimi kunivua nguo? Na unanivua nguo mimi? Sasa mimi sivuliwi nguo kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Wewe leta kiburi. Utakwenda kwa utabeba shangazi kaje sasa hivi utarudi kwetu.
Subutu. Mimi naogopa kwenda kwetu. Yaani hata sasa hivi niache.
Wewe unaondoka.
Ingie ndani pe shangazi kaja niondoke, uone kama siondoki na kesho tu naolewa mapema.
Yaani hata leo shangazi kaja niondoke, mbwa mmoja wewe. Yaani unanitishia mimi kuondoka, natamani kweli yani. Huyu vipi huyu?
Shoga yangu.
Niambie.
Haya, kulikoni? Unaelekea wapi?
Shoga yangu. Mguu unauona huku ndiko nakuja kwako.
Wangu, kuna nini shoga? Basi tuende nyumbani.
Unaelekea wapi kwanza?
Naenda zangu mjini kufungasha mizigo yangu. Kama unavyojua harakati zangu.
Tafadhali yako. Mimi sielewi, nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena kwa mkono.
Mbona unanitisha shoga yangu? Kuna nini?
Si yule kijumbe.
Ehe.
Ela kwa mchezo mpaka leo hajanipa.
We. Ah, na vijumbe wenu wasioeleweka. Mimi ndio maana mambo hayo siyataki. Naona bora nijishughulishe kwa kutumia mikono yangu, sio kumpa mtu hela yangu.
Na hapa ninapokuambia nasikia amehama na alikwambia hata sijui kahamia wapi.
Mama, hivi shoga yangu. Na ili jambo lilokuwa mbele yetu tunafanya.
Nimevurugwa, sielewi mzigo unafuata na nini? Yaani sielewi. Si hata unanisaidiaje sija. Naomba tu unisaidie. Ndio ndugu wako, unishike tu mkono.
Ila shoga yangu akiharibika sasa. Ngoja mimi niende mjini nikafungashe mzigo. Tutajua tunafanya.
Kweli?
Eh.
Ah, hata wewe ndio kila kitu.
Mimi naanzaje kukutupa kwa mfano? Mimi naye tumetoka mbali na unajua
kabisa.
Ila akijaribika kitu, mimi ngoja niwahi na kwenda. Nikirudi tutajua tunafanya.